Yes, kama kawaida tupo mtaani kwa mara nyingine tena tukipiga story na washikaji kujua namna gani ambavyo inakwenda katika issues za sport, especially ile ambayo ina trend kwa sasa in Africa kuingia mkataba wa kujenga uwanja katika eneo la Jangwani. Wadau ni wengi hapa, tutapata nafasi ya kupiga story na washikaji. Bana, mambo vipi mzee baba?
Mambo vipi?
Kama kawa.
Fulu.
Bana, Young Africa wanajenga kiwanja Jangwani, wameingia mkataba na GSM asilimia 50 kwa 50. Hii show unaichukuliaje?
Ah, mimi naona safi maana maendeleo haya.
Maendeleo au sio?
Eh, hivyo ilivyo.
GSM unamtem kama mwekezaji wa namna gani baada ya miaka mingi Young Africa kukosa kiwanja, baada ya kuwa na GSM sasa hivi wanajenga kiwanja? Unamuona kama GSM ni mwekezaji wa namna gani hapa Tanzania?
Ana nyadhifa zake nzuri sana, anatupendelea kwa kila kitu, kwa kila jambo. Yuko sahihi.
Yuko fresh na mna nafasi ya kuendelea naye miaka mingi tu, au sio?
Yuko safi. Hivyo ilivyo. Timamu.
Okay, poa. Tuangalie mbio za ubingwa Simba na Yanga. Gap la pointi 2 sasa hivi. Unamuona Simba tayari taa kijani imemwakia kuelekea ubingwa. Yanga unaonaje ubingwa msimu huu mtaupoteza?
Ah, kuna beki mmoja ndo anatuangusha.
Nani huyo?
Simtaji kwa jina ila anajijua.
Nahodha huyo?
Anajijua.
Au sio?
Eh, mmoja tu.
Kwa ushauri wako nadhani timu ya Yanga inapaswa kuchukua hatua gani kwa hiyo beki?
Mimi naona kitu kimoja ambacho kinachofanyika hapa. Kuna mtu anambeba.
Kuna mtu anambeba au sio?
Kuna mtu anambeba. Ila hayuko sahihi kwetu.
Hayuko sahihi vipi? Beki wa kutegemewa.
Labda kitu kimoja ambacho kipo, angepona Jobu ilikuwa sahihi sana.
Au sio?
Angepona Jobu Ingekuwa safi.
Ingekuwa good sana.
Huyu jamaa anatuangusha siku zote, alitufurahisha kipindi fulani, lakini da kwa sasa hivi anatuangusha.
Bana, haina noma. Unaitwa nani brother?
Mimi naitwa Wizo.
Bana, brother Wizo kamaliza. Nahodha wa Young Africa, mchezaji ambaye hajataka kumtaja jina, miongoni mwa wachezaji ambaye anaonekana hajamfurahisha kabisa katika kitendo alichokifanya mechi iliyopita. Lakini mchango ni kwamba Young Africa wanatengeneza kiwanja katika eneo la Jangwani. Mkataba umeingia na GSM asilimia 50 kwa 50 baada ya miaka mingi sana kukosa kiwanja. This time around unaona Young Africa wanajiandaa kutengeneza uwanja, habari ambayo imetrend sana kwa sasa hivi. Bado tuko na wadau hapa, brother, tushirikiane kidogo katika hili. Wewe unazungumziaje yani Young Africa kujenga kiwanja baada ya miaka mingi kukikosa? Mchongo vipi kwako, imekaaje?
Kwa mimi nilipokea vizuri kwa mimi kama binafsi kwa sababu
Au sio?
Na mimi natarajia, nategemea timu yangu itakuwa na kiwanja, haitopagawa tena kama mwanzo.
Au sio? Wewe mshabiki wa Yanga au sio?
Mshabiki wa Yanga.
Yes, baada ya miaka mingi kukosa kiwanja, this time wanajenga kiwanja. Nadhani mwekezaji GSM ndo mtu ambaye amesimamia mchongo. Unamuongelea vipi huyu jamaa?
GSM uko vizuri kwa kila kitu, anatuletea maendeleo kwa nchi yetu, ukiangalia kwa kila upande maendeleo kibao anatuletea.
Au sio?
GSM ni mtu ambaye yani hana mambo mengi kwa hiyo anafanya vitu kama hivyo, kwa hiyo huwezi kumuongelea chochote kibaya, wewe lazima utamuongelea kama hivyo.
Hatua chini kwa wapeleka juu.
Yeah.
Bana, big up kwa GSM kwa yote ambayo anafanya. Mashabiki wa Yanga mtaani wana appreciate kile ambacho GSM wanafanya, au sio? Kwa hiyo big up kwa GSM na kampuni yake yote kwa ujumla wake kwa kufanikisha mchongo mzima kama huu hapa. Bado tuko mtaani, story moja zinaendelea. Oya, twenzetu mwanangu. Ya, oya kawatoa chini kawapeleka juu. Njoo twenzetu mwanangu. Oh yes, ebane, kwa ushirikiano wa Search Media na Top Media kwa YouTube unazipata hizi show kwa asilimia kubwa. Unaweza kujiuliza hapa niko wapi, usipate tabu, nitakujuza. Hapa niko maeneo fulani hivi unapaita Banana, Gongo la Mboto, Dar es Salaam, Tanzania. Na hapa tupo na washikaji hapa, ni maeneo fulani hivi, ni stendi ya daladala kama unavyoona, lakini pia ni stendi ya bodaboda. Kuna washikaji hapo na ni wadau wa soka. Tutapiga nao story kutokana na vile ambavyo vinaendelea katika mpira wa Tanzania kwa sasa hivi, Yanga na Simba namna ambavyo wanakimbizana katika ubingwa, katika mbio za ubingwa, lakini pia GSM na Young Africa tayari wameingia mkataba wa kujenga uwanja katika eneo la Jangwani. So story moja tutahusika hapa na washikaji. Naye mshikaji huyu hapa tutashare. Bana, mambo vipi?
Bwana fresh sana.
Bana, tuanzie hapa. GSM na Young Africa wameingia mkataba asilimia 50 kwa 50, 50 wanachama kwa maana ya Young Africa, lakini pia mwekezaji asilimia 50 kwa maana ya kujenga uwanja pale Jangwani. Hili swala lako unalizungumziaje kama mdau wa soka?
Na hilo ni jambo zuri kwa klabu kama ile, kwa sababu ukiangalia ni klabu ambayo hapa Tanzania ni kongwe, sio tangu mwaka 1935. Alafu uwanja wenyewe ulikuwa hamna. Na kwa ina maana kama sasa hivi mwekezaji mwenyewe kaamua kufanya hilo jambo la kuwekeza kwenye uwanja, jambo zuri, itatusaidia. Itasaidia sana klabu kuweza kufika mbali yeye.
Au sio? Na wanayanga mkipata uwanja sasa hivi mtajiona ni klabu ya aina gani ni Tanzania na Afrika kwa ujumla?
Itakuwa ni klabu kubwa kwa sababu ndio itakuwa yani kwa Tanzania hapa kwanza ni klabu kubwa. Maana kwa hiyo itazidi kuongezeka ukubwa zaidi na zaidi Afrika Mashariki hapa na kati Utakuwa hamna uwanja kama huo mkubwa. Sisi ndio utakuwa wa kwanza namba moja.
Au sio? Unadhani miaka mingi Yanga Africa kukosa kiwanja mpaka leo wanafanya haya. Unadhani kikwazo ilikuwa ni nini mpaka wanakosa kiwanja?
Kwenye kikwazo siwezi kujua. Nadhani labda viongozi wenyewe watakuwa wanafahamu, kwa sababu sana sana sio wanatumika uwanja wa Mkapa, na kwa zile za chini chini wanasema kwamba uwanja unatakiwa utumike wa Mkapa kwa sababu unaingiza mashabiki wengi na vile vile serikali inapata mapato. Kwa ndio maana ilikuwa kidogo kwa kama na kauzibe fulani. Kwa hizo propaganda kibao.
GSM unamuona ni mwekezaji wa aina gani kwa hichi ambacho anakifanya katika klabu ya Yanga kuwapatia uwanja baada ya miaka mingi kuukosa? Unamtem kama mwekezaji wa aina gani Tanzania?
Cha kwanza kwa sababu ile kwa sababu kwanza ukiwa kiongozi kama vile unataka kwanza upende kitu ambacho unachokifanya. Kwa sababu kuna mwingine anaweza akaja mwekezaji akawekeza lakini akawa mapenzi na mpira anakuwa hana. Umeshanielewa? Sasa kwa yule bana na mapenzi kwanza na mpira au vile vile anaipenda ile klabu. Umeona, kwa ndio maana akajitoa kama vile kuwekeza ili timu iweze kufika mbali zaidi na zaidi.
Au sio? Bana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Kismart.
Kismart. Haina noma bana Kismart. Yes, bana Kismart kamaliza kama hivyo katika mchongo ambao unaendelea sasa hivi kwa social media ni Yanga na uwanja Jangwani ndio issue ambayo ni trend sasa hivi, au sio? That's why tuko hapa kupiga story na washikaji kujua namna gani ambavyo wanaongelea swala hili la Yanga kupata uwanja, timu ambazo zimekuwa miaka mingi sana katika nchi ya Tanzania bila viwanja. Leo wako huku, kesho wako huku. Sasa nadhani wameamua kufanya kweli. Tuendelee kupiga story hapa. Mambo ni aje?
Fresh kabisa.
Bana, kama utakuwa hujasikia na kujuza leo kwamba utambue Young Africa sasa hivi wako katika mchakato sahihi wa kujenga uwanja Jangwani na mkataba tayari umeshasaini. GSM 50% kwa maana mwekezaji, lakini pia Young Africa 50%. Hili swala wewe unalichukuliaje baada ya miaka mingi kukosa viwanja? Simba especially Simba na Yanga, especially Yanga.
Ila mimi hapa sasa nilikuwa sijafuatilia sana, sijajua.
Hujaelewa au sio? Lakini nakujuza sasa, wewe unachukuliaje swala hili?
Sijaelewa.
Yanga washapata wanajenga uwanja. Unachukuliaje?
Inakuwa ni vizuri zaidi.
Vizuri au sio? Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Simba.
Mshabiki wa Simba. Ah, ndio maana umekuwa mzito kujibu. Oh yes, bado tupo Banana, eneo ambalo kuna watu wengi sana ambao wanafanya biashara zao, au sio? Bilo niko hapa naifanya hii katika ubora. Nitapiga story na brother. Bana, mambo vipi brother?
Safi jamaa.
Nadhani mchongo umeuelewa. Young Africa wanajenga uwanja. Muda sio mrefu kutoka sasa uwanja utaanza kujengwa pale Jangwani. Tayari michakato imeshakaa sawa, umeshasaini mkataba. Swala hili wewe unalichukuliaje baada ya muda mrefu Yanga kukosa kiwanja?
Ni kawaida tu, ni kawaida.
Kawaida brother, wakati hatua kubwa hiyo eh?
Ni kawaida. Yaani jambo analifanya kwa kubwa, lakini jambo la kawaida kwa klabu kama ile pale yenye miaka zaidi ya 90. Ni jambo la kawaida sana.
Sijakuelewa. Yaani Yanga Africa kujenga kiwanja kawaida vipi brother? Si hatua.
Ni kawaida mno, ni hatua ya kawaida kwa klabu kubwa kama ile pale. Kwa hiyo wasilifanye likawa kubwa, ni jambo la
Sasa kama nakuelewa, ilikuwa ukubwa wa Yanga kupata kiwanja ni issue ya kawaida.
ya kawaida mno.
Lakini kutokana na kwamba kuna muda mrefu haujapata kiwanja, kwa hiyo lazima hiyo hiyo kama sherehe hivi.
Ya sherehe ni kutokuwa na kitu, lakini kama wangekuwa na maono ya kwamba walitakiwa wawe nacho kabla, wasingefanya sherehe.
Au sio? Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Simba.
Bana, haina noma. Baba T Bilo naifanya hii katika ubora wa hali ya juu kupitia Instagram, TikTok, Facebook as well. Huko unaweza kupata show hizi na ukaenjoy ambacho si ufanya kupitia Sechi Media One kwa YouTube, Top Media kwa YouTube. Una nafasi ya kusubscribe ili ujiweke katika vijana ambao wanapata habari mapema. Bado niko hapa maeneo eneo fulani ya Banana,